Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo wa Saimu Mgwao Online TV na mitandao mingine ya kijamii, ni leo siku ya Jumamosi tarehe 24 sawa na mwezi 6 Dhulhijja mwaka 1444 katika mji mtukufu wa Maka. Miongoni mwa watu ambao nimekutana naye katika eneo hili ni shekhe wa wilaya ya Kondoa ambaye amekuja na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ambapo atajitambulisha yeye mwenyewe jina lake, ameingia lini, nini kilichomleta, furaha yake, ibada yake ya hija ya ngapi. Karibu shekhe, ujitambulishe.
Kwa jina naitwa Hamisi.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hamisi Haji Nchalu, ni shekhe wa wilaya ya Kondoa. Nimefanikiwa kuja mwaka huu katika viwanja vitukufu, katika nyumba tukufu ambayo nimejaliwa kufika mwaka jana, na alhamdulillah niko hapa. Jana tuliongozwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ambaye akiwepo kutuongoza shekhe wetu mufti wetu wa Tanzania Shekhe Abubakari bin Ali Zubeir, ndio ambaye tumeongozana naye kutoka Dar es Salaam mpaka viwanja vya Egypt, na alhamdulillah jana tukafika, tumefanikiwa. Natoa wito kwa Waislamu wote wa Tanzania na mkoa wangu, mkoa wa Dodoma, kiongozi wangu Shekhe Mustafa Rajabu wa mkoa, na kwa viongozi wote na Waislamu wote wa wilaya yangu Kondoa mpaka hadi kata yangu kijiji cha Kwadeno Sheikh Amiri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hija yangu ya mwaka huu ni ya tatu, lakini nimeona mabadiliko makubwa. Kwanza mji mwenyewe ulivyoshaini watu wengi, lakini alhamdulillah na watu Waislamu wote mahujaji wote wako katika amani na utulivu, wanafanya ibada zao. Jana nimefanikiwa kutufu tawafu ya kuingia Maka, inaitwa tawafu kudum, na aliyotuwezesha kututufisha ni kiongozi wetu wa baraza Shekhe Abubakari bin Ali Zuberi mwanzo hadi mwisho. Lakini leo hii nimefanikiwa kufanya ziara na kiongozi wangu ambaye ni Shekhe wa Arusha, tangu ameanza kufundisha semina ya mahujaji kipindi chote kule Tanzania. Tumewahi kuongozana naye akatutembeza, tukafanya ziara, tukaona mlima wa Baiti Abu Qubais. Alhamdulillah, akatupeleka katika sehemu tukaona mlima na nyumba ilikuwa ya Abu Lahab, lakini alhamdulillah akatupeleka tukaona nyumba ambayo alipozaliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuwezesha kutupeleka tukaona mlima na nyumba na msikiti Shajara, ambayo ni msikiti huo una historia yake kubwa, lakini tumefanikiwa kwenda mpaka akatuonyesha tukaona katika ziara hiyo Masjidi Jini ambao una historia naye kubwa. Tumeswali rakaa mbili. Baada ya hapo tumeendelea na ziara kuzunguka, tukaenda kuona majumba ya Al-Ala kule alikozikwa mama yetu ambaye ni mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bi Khadija. Tumefanikiwa na ziara yetu. Sasa naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie watu wananchi wote wa Tanzania wakiongozwa na rais wetu mama yetu mlezi Samaha hapa ni Samia Suluhu Ibn Hassan, yeye tunamwombea na tunazidi kumwombea na tutaendelea kumwombea aendelee kuiongoza nchi yake kutumia hekima na busara, yeye na waandamizi wake akiwemo waziri mkuu, bila kusahau makamu na waandamizi wote kuanzia ngazi ya juu mpaka chini, lakini bila kusahau pia kumwombea shekhe wetu Sheikh Abubakar bin Ali bin Zuberi, naye kwa hekima kubwa na busara kubwa, namna anavyotuongoza na namna anavyotuelekeza, hatuna budi naye kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumpa hekima na busara, aendelee kutuongoza. Katuongoza vizuri alhamdulillah, na mpaka sasa hivi baraza limetulia, na wanatoa wito wale ambao walikuwa na wasiwasi ya Baraza Kuu la Waislamu. Mimi ambaye tangu nimeanza hija zangu zote mbili ni tofauti na mwaka huu nilivyojionea. Nimeonyesha maeneo ambayo nyeti ambayo sijawahi kuonyesha kipindi hicho. Nilikuwa nasikia tu Masjidi Jini.
Nilikuwa nasikia tu Shajara tu, lakini nimeona msikiti wa Shajara, nimeona msikiti wa Majini. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliyoteuliwa na wote walioteuliwa ambao wanayemsaidia shekhe wetu, wakina wanangu, wakina katibu wa vijana, wakina katibu dini ambao wanayemsaidia mufti wetu kwa vizuri, wakina Umari na wengineo ambao tulioacha, pamoja na wanayemsaidia ambao ni si wengine ni ulama wa kitaifa, pamoja na bila kusahau mwenyekiti wetu na bila kusahau mwanangu katibu ambaye ni katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ambaye Mheshimiwa Huruma, naye namwombea dua kwa kushirikiana vizuri na kwa kusikia maelekezo ya kiongozi wetu na kana kwenye kazi kwa kutekeleza kazi, namwombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na insha Allah Taala tumuombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala hija yetu atukubalie iwe ni hija mabrur, kama alivyosema Mtume salama, laisa lahu aljazau illa aljanna. Hija nzuri haina zaidi malipo isipokuwa malipo ni kupewa pepo. Baada ya hapo, nashukuru pia na anayenisikiliza ambaye huyu ni kiongozi wetu, na namwombea Mungu kwa kushirikiana vizuri na viongozi wote wa taasisi zote, anatufurahisha yeye, anaongoza taasisi ya Tauhid ambaye namshukuru naye sana, na ndio ambaye anayonirekodi sasa hivi hapa. Na waombea Mungu Waislamu wote wa Tanzania, mkoa, wilaya na hata kijiji changu pia. Nawaombea Mungu kwa taarifu wake zangu na watoto zangu na ndugu zangu wasio na wasiwasi, niko salama salimini, sina tatizo lote, sina homa, sina nini. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni katika wilaya ya Kondoa, labda una kumbukumbu wamekuja watu wangapi mwaka huu?
Nakumbuka tuliokuja nao upande huu wanaweza wakawa takriban ni wa wengi, jumla wanaweza wakawa watano, sita, saba, lakini wengine wameenda na taasisi zingine. Tulionao hapa ni watatu nakumbuka.
Unatoa wito gani kwa vijana wengi huwa wanahofia kuja katika ibada ya hija mpaka wamalize mambo yao? Hili unalizungumziaje ikiwa kama wewe ni shekhe wa wilaya?
Natoa wito kwa vijana wote, kwa sababu hija ni ya watu wote, na kufanya hija ukiwa kijana na nguvu ni bora zaidi. Na watoa wito na nawapa hamasa vijana wote wa Tanzania, mkoa wangu na wilaya yangu, kata yangu na kijiji changu, Muha, na wahamasisha, jitahidini mje mwaka kesho kuendelea kufanya ibada hii ya hija. Nyinyi ndio mwenye nguvu na nguvu zaidi kuliko hata sisi.
Shukrani.